Tumefunga bao ama tunaelekea.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao.
Usistaajabu, leo haikuwa siku ya siasa, ilikuwa ni siku ya sport, ilikuwa ni siku ya mpira, qualification ya World Cup Kenya versus Gabon. Na kwa muktasari tu, Kenya imeweza kushindwa kwa bao 2-1. Na wale ambao walikuwa wageni waheshimiwa, tumemwona President wetu William Samoei Ruto wakishirikiana na mwendani wake wa karibu Raila Amolo Odinga na wafuasi wengi sana, ukiweza kulinganisha ya kwamba ama kujua ya kwamba Nyayo Stadium iko karibu sana na Kibra, so wafuasi wengi sana wa baba walikuwa wamemiminika pale na ni wengi ni wendani wa football nchini Kenya. So tukiwachana na hiyo, kulikuwa na shamra shamra za hapa na pale, wachezaji walicheza vizuri, lakini mashabiki waligawanyika kwa kuwili, wengine wakishangilia mpira, wengine walienda pale kuweza kukashfu William Samoei Ruto na kusema ya kwamba Ruto must go. Chanti ziliendelea ambapo ni aibu kubwa sana, ambapo Kenya wakati hii ni World Cup qualification, usiweze kusahau ilipeperushwa Afrika nzima na dunia mzima, wengi waliweza kuona, lakini instead ya ile mpira kuweza kuchezwa, yani iwe ni siku ya kandanda, wengi wanaenda pale kuleta mambo ya siasa ndani ya mpira. So ni aibu moja kubwa sana ambao tumeweza kushuhudia siku ya leo. Kando na aibu, kuna tukio ambalo limetokea pale ambapo mbunge wa kule Mumias East Peter Salasya ameweza kuchapwa kichapo cha umbwa ama kichapo cha nguruwe kuingia msikitini pale ambapo wafuasi wa baba wameweza kumnyorosha. Kwanza kuna kijana mmoja ako na jezi nambari 7 ameonekana akimchapa mpaka na mavitu kama mitungi na hakumwacha mpaka nje ya uwanja ule. Nataka watch hizi video, ni aibu moja kubwa sana, hata kama ndio mnakosana wakati wa mpira, wakati wa michezo, watu hujoin pamoja. Sababu niambie tukio moja ambalo Wakalenjin kwa mfano wakikimbia kule international, wanga tunasema ati ni wakali wanakimbia, huwa ni Kenya inacheza against nchi zingine. So ni aibu kubwa sana kuingiza zile vita chini ya maji.
Peleka huko.
Yes, unasikia anaitwa hata mjinga, kuchapwa amechapwa, ameumizwa zaidi, lakini nimeona kosa moja kubwa sana ni kama Peter Salasya hakuweza kuenda Hata na wale askari wake ambao ni walinzi wake wawili watatu hakuwa nao. Unaona kabisa ni jamaa mmoja tu ambaye pia yeye ako na jezi alikuwa anajaribu kumtetea, though huu ni umati mkubwa zaidi, so maskari wane against umati wote, hii ni kama mob justice. Hauwezi jua ni nani anagonga nani, na hauwezi jua hata wenye unaona kabisa wanafuata huyo jamaa mpaka nje, wanapita katikati ya mapolisi na hawaogopi kushikwa. So kuna ushawishi mkubwa zaidi wa watu ambao walikuwa wamepanga ama watu ambao wako na chuki kubwa sana na Peter Salasya. Tunasemanga katika siasa hakuna uadui, lakini ukiona mtu anaumiza mtu kwa kiwango kama kile, hapo ni kumaanisha kuna uadui. Kwa haja gani ya mtu kusema ya kwamba amekufa alafu mnaenda kwa mazishi mnasema kwamba ni ndugu yangu, alikuwa tunapendana, hakuna uadui katika siasa. So hiyo ndio makosa kubwa sana ya Peter Salasya. Ni kama makosa ambayo Riggy G ama Rigathi Gachagua, former deputy president, husema alikosea zaidi kuenda harusi na gari ya wenyewe. So maaskari wa Ruto pale hawangeweza kumsaidia. Unaona kabisa instead ya kutake ile jukumu kumtetea, wengi walikuwa pale tu ni kama tu kumzindikisha aweze kunyoroshwa. So mimi kwangu next time Peter Salasya aweze kujua ya kwamba kuku wa mashambani hawiki mjini, na haswa alikuja ngome mbaya. Hiyo ni ngome ya ODM. Wale wanajua Nyayo Stadium pale iko, hiyo ni Kibra na hiyo ni ngome ya baba. So ni aibu kubwa sana because hii ni grudge ambayo Peter Salasya maybe anaweza pangia pia wale wafuasi wa Raila Amolo Odinga kule Western, we never know. So mimi kwangu si kitu mzuri. Ilikuwa ni siku ya mpira, Kenya imenyoroshwa, Kasongo ameimbiwa, Ruto must go, lakini pia ni tukio ambalo limefanyika la aibu sana nchini Kenya ya kwamba kiongozi anaweza pigwa vita ya ukweli. Kama ingekuwa ni ya maneno, kutusiwa kidogo ingeeleweka, lakini kupiga mtu kama yule ambaye mnamuita pia mheshimiwa, hapa simtetei. Hata kama ni Raila Amolo Odinga, ni nani anafaa kuinua mawe agonge baba? Ni nani anafaa? The same same pia Ruto, hakuna mtu ambaye kisheria anafaa kuchukua jiwe amrushie, lakini tuko na njia ya kiheshima ya kumtoa, na ni 2027 kupiga kura zetu na kuweza kutumia sheria ambapo wakitolewa wote waweze kurudisha mali ya serikali. The way sai Waititu amefungiwa ama amefungwa jela, the same same hivyo ndio tunataka kuona wengine wengi wakifanyiwa, na pesa ambazo zitapatikana, ile recovery isiwe tu pia ni njia ya tena ya kukula zile pesa. Tuwe kielelezo kizuri. I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu mimi kama Mkenya wa kawaida.
Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.